Je, umekuwa ukiteseka na tatizo la nguvu za kiume? Je, unashindwa kuhimili tendo kwa muda mrefu? Je, mjomba anapoteza nguvu wakati wa tendo? Usihuzunike, tiba imepatikana. Wasiliana nasi kwa namba 0786921998 ili upate virutubisho vya asili visivyo na kemikali ya aina yoyote ile kwa ajili ya kurudisha nguvu zako za kiume. Kuwa mwanaume imara, tumia dozi ya virutubisho vya asili.
Bwana Yesu asifiwe sana. Salamu alaikum. Ndugu zangu Watanzania wote kwa ujumla wake, wacheza filamu, watu wa comedy, tulikuwa na Eliudi hapa, watu wa comedy hadi wanamuziki. Tukisema tasnia tunagusa kila sehemu, tunagusa kila sekta. Cha kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais. Kama wenzangu walivyoanza kumshukuru, na mimi sina budi kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa dhamana aliyotupa kwa niaba ya wengine. Sisi tuliokwenda tuliwawakilisha wasanii wengine. Hatukwenda sisi kwa mahitaji yetu ya ubinafsi ya kwamba tunaenda kuchukua ujuzi wa mmoja mmoja. Tumeenda sisi kwa niaba ya wasanii wengine wote. Na kile tulichokipata kule tutahakikisha chakula kile tulichofundishwa na wale wenzetu tunakula wasanii wote. Kama ujuzi ule tuliofundishwa kule tunawaambukiza wasanii wote. Asitokee mahala mtu, maana yake mazuzu wako wengi. Asitokee mahala mtu akatamka tu kwa utashi wake, akatazi kutamka, maana yake mara mwingine kusemwa napo ndo unaongezewa sifa ya kwenda peponi. Aidha unasemwa vibaya, aidha unasemwa vizuri. Mungu ndo atanegotiate huko kwamba huyu mtu hayuko hivyo, aende tu kwa Bwana. Sasa ni ukweli usiofichika, tumeenda Korea. Katika safari ile tumejifunza vitu ambavyo vingine hata tulikuwa hatuvijui, na mashahidi ni wenzetu. Kimojawapo tulichoanza kujifunza, mtu mmoja kumiliki kazi 14 kwenye tamthilia yake. Yaani wewe ndio unakuwa director, wewe ndio unakuwa cameraman, wewe ndio scriptwriter, wewe ndio mtafuta venue ya kushutia, wewe ndio location, wewe ndio, yani wewe ndio kila kitu. Na wewe ndio unapewa fedha ya kuangalia budget ya tamthilia yako. Wenzetu kule mcheza filamu anabaki kuwa mcheza filamu, yani actor anabaki kuwa actor, actress anabaki kuwa actress. Tunaajiri cameraman anabaki kuwa cameraman. Sijui kama mnanipata. Mtu wa scriptwriter anabaki kuwa scriptwriter. Zote hizo ni ajira, na ndio maana unawakuta wanaingiza mapato makubwa. Hilo linampunguzia pressure na linampa mawazo mapya. Msanii anaenda kufanya kile kitu, anaenda kufanya kwenye ubora. Sasa hapa msanii ana mawazo, nani hajafika? Sasa hii sini yake tunafanyaje? Na kati anatakiwa kuact yeye. Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi hii, anataka kumpunguzia mzigo msanii wa Tanzania. Mzigo tuliokuwa nao ni mkubwa, ambao tunakwenda nao viral, ambao tukirudi nyuma ndio tunakutana na kauli za kina Idrisa na kauli za kina Wema na wenzangu kwamba kuna haja sasa. Nilichokiona kule, wenzetu wana mji wao unaitwa Busan. Ule mji serikali wamewapa eka za kutosha. Mule ndani mule ukiingia we msanii unalipia. Sijui kwamba mimi bwana na filamu yangu ya utalii nataka nitie Serengeti. Unaikuta Serengeti mule mule ndani. Mimi bwana nataka niektie kwamba na drive. Unakuta magari tayari yashatayarishwa, wewe ni kuingia tu kushuti. Madhara yake yanapunguza hata ajali za wasanii barabarani.
Kwa hiyo katika kategoria yetu ya kwanza tuliohitaji, ambayo mimi wameniambia hapa Idrisa nakuja kuiongelea, cha kwanza kumuomba Mheshimiwa Rais, kipaumbele chetu cha kwanza ndugu zangu, elimu. Elimu, afe kipa afe beki, tusinunuliwe chochote, elimu. Ninawaambieni bila elimu hapa tutafeli. Watu wawili wanahitajika kwanza wapewe elimu. Director. Director lazima awe na maono ya mbali. Lazima tutafute madirector wa hapa kwetu wenye ubora, wenye nidhamu, wenye kusubutu, wakapate elimu. Elimu hii itatusaidia kutengeneza vitu vizuri. Lakini cha pili nacho, elimu, cameraman. Elimu. Producer, elimu, producer, elimu. Editor, elimu. Tukaruka hawa watu bila kupewa elimu, tutakuwa tu tuna mark time. Na ndio huo ukweli. Hawa watu lazima wapewe vipaumbele. Hawa kina Uwoya si wana vipaji? Hawa wataongozwa na elimu. Wataongozwa na elimu. Yule ambaye mheshimiwa ambaye atakuwa tumesubutu kwenda kumpa elimu, huyu ni msanii ambaye Mungu kampa kipaji, anabaki directors anampa vision, tunafanya hivi, tunafanya hivi, huyu anatumia kipaji chake. Na ndio maana kwenye mipira kuna kocha, kocha kasomea, mcheza mpira ni kipaji. Kwa hiyo kocha anaenda kumuongoza yule jinsi gani ya kukaa na kupiga mpira, kupiga penalti. Ndio tunavyohitaji sisi ili twende. Kwa kipaumbele chetu cha kwanza hapa, na ndugu yangu na wenzangu, tulichokiona kule, wenzetu wana elimu. Madirekta wao wana elimu ya kutosha, wana uthubutu na wanajua nini wanakitaka kwenye industry yao. Sisi tumebarikiwa kuwa na elimu ya wenyewe kwa wenyewe, kufuatiliana, kutukanana, kusengenyana. Na survey pale, maana bila Vingereza hapa hamwezi kuelewa. Na survey pale. Nilivyokuwa na survey pale, mabango yote ni ya wacheza sinema yao na wasanii wao wa ndani. Hapa bango la kampuni kubwa anawekwa secretary. Hata mvuto halina. Sasa ni muda ufike na sisi tunaomba ili tuwe wakubwa, ili kulinda tamaduni zetu na kutangaza makampuni yetu, viwanda vyetu, watumike wasanii wetu wa ndani kufanya hivyo. Itawainua kimapato, lakini itawainua vile vile kwa umaarufu wao kuendelea kuwa mkubwa. Wakaenda mbali. Wakaenda mbali sana. Amesema hapa Mona Lisa mambo ya kukagua kagua, unakagua mbona sketi, mbona wao hawana hiyo. Hawana hiyo, unamkwamisha msanii kuongeza juhudi katika hiyo kazi. Lakini nilikuwa nakumbushwa hapa kazi ya sana, takwimu tu, sio mimi. Director mmoja anaajiri watu 50 movie ndogo. Jamani, sio ajira hiyo? Director mmoja anaajiri watu 50 movie moja. Na hiyo ni kamovie ndogo tu. Lakini watu 100 ni movie kubwa. Sio ajira hiyo? Ajira kwa vijana hiyo. Lakini kwenye series zaidi ya watu 300. Kwenye series zaidi ya watu 300. Hiyo ni ajira ambayo Dr. Samia ameiangalia kwa jicho la kulia na kushoto. Leo hii tuna vijana wana vipaji wako vijiweni. Wamekaa vijiweni. Dokta kaamua kuingia site ahakikishe sanaa ni ajira. Tuna sera ya filamu. Tunakuwa tuna malalamiko hapa, na mimi baadhi nimeyasikia. Oh bwana, tunalipwa vibaya. Oh, sisi tunatengeneza series, tunafanya nini? Malipo yetu huko mabaya. Kuna vitu vingine lazima tukae chini. Sera yetu ya filamu tumeitengeneza vizuri. Tunataka malipo, tumekubaliana wote. Sio tunasema tuendeni wange, tukiangalia nyuma hawapo. Tunataka kwenda wote kuinua mapato yetu. Na kuna muda mwingine sisi wenyewe tuna makosa. Na hapa hili nilisema hadharani. Sisi wenyewe tuna makosa. Na kutolea mfano, director mmoja ameenda ameomba kazi kwenye hizi TV zinazoonyesha movie. Kapewa pesa ya kwenda kufanya tamthilia. Katika ile pesa akipewa kwenda kufanya tamthilia, anahama Kinondoni, anahamia Mbezi. Hiyo hiyo ya tamthilia.
Akitoka hapo ananunua gari. Akitoka hapo anaonyesha Ufalme Baa. Hapo hajaanza kurekodi hata sini hii. Huwezi kuiona ile hela ya moja ya vitu ambavyo ukitaka ufanikiwe usianze kujilisha wewe kwanza. Anza kuilisha ile kazi yako ionekane kubwa. Baadaye ukiinvest katika ile kazi yako ndio utaona matokeo makubwa ambayo yatapatikana, na vile ulivyokuwa unakusudia vitakuja tu. Kila jambo linakuja kwa wakati. Nani alitegemea milioni nitakutana na yule mwanamke wa Kichina tena ananiita vizuri Nyerere? Nani alitegemea? Lakini kupitia Dr. Samia leo mimi na namba za madirekta wa Korea hapa 16. Na wengine na chati nao. Na namba za wacheza sinema wa Korea watatu. Na Rosie hapa mnamkumbuka? Watatu. Rosie jana kaniuliza, "Hi Steve. She's coming soon." Na mwisho kabisa ninachokipenda, wakati Wema na Idrisa inchi bwana hii. Wema, Idrisa na Ilipo walikuwa wanaongea Kiingereza. Pale ndani pale wale wa Korea sifa yao moja ni kutangaza lugha yao. Ukiongea Kiingereza, mi unajua ni mtu ambaye kwanza na maki. Naangalia situation Waingereza wanaita. Sio ukurupuke tu kuongelea Kiingereza kumbe unauzi watu. Umeelewa? Kwa hiyo nilipofika pale nikawa nawaza ili nisionekane nje au nikamuuzi mtu aliyenipa dhamana ya kuwa mkuu wa msafara, lazima niangalie kwanza Wakorea wanataka nini. Nikagundua Wakorea wanaheshimu mila na desturi yao, wanaheshimu lugha yao. Kwa hiyo nikaja kugundua kumbe Irene Paul, Wema na Idrisa wametukosea. Sasa kama kiongozi uambie hapo hapo. Watachanganya Kiingereza na Kiswahili, kwa hiyo watawachanganya wale. Kwa hiyo wengine tukawaambia basi ili tuonekane wa kimataifa, nyie ongeeni Kiingereza na sisi wengine turudi kwenye Kiswahili. Walivyomaliza kuongea hapa, nilivyojitambulisha mimi na wenzangu kwa Kiswahili, alafu kukaa kuna dada yetu alikuwa anaitwa Deborah, anatafsiri kwa kilugha chao Kikorea. Huwezi amini, wale wa Korea walitusifia sisi kwa kutimiza wajibu wa Kiswahili. Wakasema kabisa hajontonji dada.
감사합니다.
Swahili idada amsomida
감사합니다.
kamsamida. Wakatukuza Kiswahili, na ndio ukweli. Leo hii wafanya biashara wote China, Malaysia, kote huko bara la Asia linatamani kujua nini? Kiswahili. Na mimi nilivyokuwa naongea, yule jamaa alikuwa anazidi, yule mkuu ndo wa filamu pale Korea anafurahi kweli Kiswahili changu, anasema direct Swahili. Na hii ni iombe, ili kulinda heshima ya nchi yetu, tukipe kipaumbele Kiswahili. Dunia inakihitaji Kiswahili. Kikitokea Kiingereza ni emergency, kujimwambafai. Mimi kwangu mnajua, mimi hamna mtu hapa ananipata kwa English, lakini from nowhere siwezi nikasubutu kuongea Kiingereza sehemu ambapo natakiwa kuitambulisha nchi yangu. Na ili ile nchi ionekane kweli tumekuja, kwanza unaanza kujimwambafai kwa brand ya nini? Tanzania. Kwa hiyo niwaombe mliongea Kiingereza, baadaye nadhani tutawashtaki kwa mama. Niwaombe ndugu zangu wasanii wote, watakuja madirector hapa na wamemwahidi Mheshimiwa Rais kuja kumtembelea mama, kujua tunataka nini Tanzania, na wameahidi kufanya filamu ya pamoja. Jamani, ili Mungu atupe nini? Filamu hii hatacheza Mona Lisa peke yake. Filamu hii hatacheza Wema na wengine, hata hao waliokuwepo humu wanaweza wakacheza watano sita. Wengine lazima tuchukue huko watu wacheze nao ili tutangaze nchi yetu. Huu sio muda wa kuonyesha matabaka yetu. Huu ni muda wa kuonyesha umoja wetu. Tusipoonyesha umoja tutamwangusha mama. Na huu sio muda wa kupaza sauti za hovyo. Huu ni muda sahihi wa kupaza sauti ya muungano wetu. Na mimi binafsi, na ninasisitiza na ndugu yangu, elimu. Elimu. Lazima tupate madirekta ambao watakwenda kusoma.
Lazima tutengeneze mji wetu wa filamu Kigamboni. Ule mji wa filamu Kigamboni ndio utakaotuokoa sisi. Leo hii umeenda kuact nyumba ya mtu alafu ni series. Mtu ameshagombana na mme wake, alafu anamuona Wema anashuka anaingia ndani. Unategemea kuna series hapo? Hamna. Lazima tuwe tuna sehemu yetu ambayo itatukomboa kufika mbali. Tusiwe walalamishi wa nje. Twendeni tukajenge hii kitu. Hii kitu ni ajira. Filamu ndogo watu 50, filamu kubwa watu 100, series watu 300. It's not joking. Samahani, sio jambo la kawaida hilo. Lakini jambo la zaidi ambalo nililipenda na nimalizie hapo, muda nao umetutupa mkono, ni kumshukuru Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake wote, kushukuru media, kumshukuru Mheshimiwa Balozi na kushukuru ndugu zetu balozi wa Korea. Kuna haja ya kujifunza na tukubali kukosolewa. Ni ukweli tunao watu wanatusaidia kazi zenye ubora. Juzi wakati nimerudi Korea, nilikuwa naongea na katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Utalii, Dr. Abbas. Akaniambia, Steve, ni muda sasa wa wasanii kufanya filamu Serengeti, Ngorongoro, huru, ili mtangaze utamaduni wenu na utalii wenu wa ndani. Sehemu yoyote yenye kiashiria cha utalii, ekta yoyote anayetaka, wizara iko tayari kumpa ruhusa akashutie. Sasa hili sio jambo dogo, nao wameshaona maono. Sasa nitayashangaa makampuni, mama kaanza, wao wanawaacha wasanii kuto kuwasapoti. Tukaenda mbali zaidi, wasanii wenyewe lazima watambue kulinda miko ya nchi yetu. Tusitumie mitandao yetu hii aiza kutukanana, kurushiana vijembe. Mimi nimeingia katika mtandao wa yule director yule. Ndo nani yule anaitwa? Licho Hao. Yeye kazi yake ni kutuma kazi zake. Anatuma kazi kwenye mitandao, anatagi watu kwenye mitandao, anaitafuta kazi kupitia simu yake. Sisi tunautafuta umbea kupitia simu zetu. Never. Sisi mtu akikuuzi hapa unaanza kumrusha roho kupitia simu zetu. Ndio maana wenzetu wale wanatajirika. Wenzetu wametumia mitandao kutangaza nchi yao. Sisi tunatumia mitandao kutangaza umbea, kusutana na kupeana taarifa za uongo, ili mradi tu tuchukiane, tuvurugane, basi nchi ikose amani. Tusifike huko. Tusifike huko. Tutumie, na hasa wasanii wa Tanzania, nafasi hii tuliopewa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tuitumie vizuri. Tutumie mitandao yetu vizuri kutangaza utamaduni wetu, kukuza Kiswahili chetu, kukuza utalii wetu, kukuza kazi zetu na kujikuza wewe kuwa msanii mkubwa. Niwashukuru wasanii wenzangu kwa kunipa ushirikiano. Kiukweli nimeongoza delegate ambayo mara ya kwanza nilikuwa na hofu. Kasema nitawaweza, mbona pasua? Lakini moja ya vitu,
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Bina TV. We know what you need.
kwa hiyo hatukufanya kazi hii kama kujitakia sifa au kutrend. Tuliifanya kazi hii kama kuipa sifa taifa letu la Tanzania na kuleta mapinduzi makubwa katika industry ya filamu. Hatukufanya kazi hii, yani kila tulipokuwa tunaenda katika mji kujifunza, tulikuwa tunawaangalia wasanii wenzetu tuliowaacha nyuma. Tulikuwa tunaangalia vijana ambao wanatuangalia sisi na wanaipenda sanaa, lakini tulikuwa tunaangalia nani aliyetupeleka na kufanya maamuzi ya kutuheshimisha ni Dr. Samia Hassan Suluhu. Kwa hiyo tukajikuta tuna mzigo mkubwa mno wa kufanya, na tukawa wasikivu madarasani, tukawaelewa wenzetu, na hata yale mengine ambayo wametutuma tuyafanyie kazi tutayafanyia kazi, na mapinduzi makubwa yanakuja katika industry hii. Na waapieni kwa jina la Kristo na Allah vile vile.
Mapinduzi makubwa msisikie chochote, na mapinduzi makubwa yanakuja, hayaanzi kwa sisi. Anzeni nyinyi waandishi wa habari kututengenezea sisi njia imara, na inawezekana. Niwaombe sana ndugu zangu waandishi wa habari, kalamu yako, sikio lako, akili yako, kamera yako ni sehemu ya kumvusha Mtanzania mwenzako kutoka katika umaskini, ni sehemu ya kumvusha msanii mchanga kutoka katika umaskini, na ni sehemu ya kuhakikisha tunalinda amani ya nchi yetu. Tusitumie hizi kamera vibaya. Tukitumia kamera hizi katika njia ya upendo, ushawishi ya watu kupenda nchi yetu, basi tunaweza tukafika mbali. Na ni ukweli usiofichika, wasanii ni content. Nyie ni mashahidi. Isifike wakati mkaenda tu afumaniwa, inafundisha nini kwenye maadili ya nchi yetu? Abakwa inafundisha nini kwenye maadili ya nchi yetu? Tupelekeeni salamu kwa Watanzania. Na waomba hapa, pelekeni salamu kwa Watanzania, pelekeni salamu kwa wacheza movie, sio wa mkoa wa Dar es Salaam peke yake, wacheza movie wa Mwanza, Iringa, Kondoa, Njombe, Mbeya, kote na nchi nzima, wapelekeni salamu. Tunachokifanya sio kwa jitihada za mtu mmoja mmoja binafsi. Tunachokifanya ni kwa ajili ya kufungua milango ya kesho na kesho kutwa kwa wacheza filamu, wapiga ngoma, watoa mashairi, wanamuziki wote, ambacho Dr. Samia anatufungulia milango. Dr. Samia hatupi fedha. Dr. Samia anatupa connection ya kuwa wa kimataifa. Narudia hapo. Dr. Samia anatupa connection ya kuwa wa kimataifa. Tukiitumia hii nafasi vizuri, tutakuja kujikuta siku moja tunacheza filamu hata na Rambo. Lakini tukiitumia vibaya, tutajikuta kila siku tunapiga nini? Matai. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana ndugu zangu. Nimeongea mengi na mengine tutakuja kuongea baadaye. Tutayasema, yanawezekana kusema, lakini nirudie tu, tunahitaji kupata maproducer waende shule. Nimesema tunahitaji kupata cameraman waende shule, director waende shule, lakini watu wa editing waende shule, na wakipata nafasi za kwenda kusoma nje japo hata miezi mitatu mitatu, tutaona mfumuko wa kibiashara utakapokuwa umebadilika. Lakini na mwisho tukasema tuyaombe makampuni makubwa yamsupport Mheshimiwa Rais kumwokoa msanii wa Tanzania. Zamani nakumbuka ilipokuwa Steps, kampuni moja hivi, kwenye movie zetu zile zamani kulikuwa kunapita tangazo. Ilikuwa inapita tangazo na kumbukumbu tena la simu silitaji. Sasa ni muda wa tamthilia zetu tuweke matangazo mule. Niwaombe wasanii wa Tanzania muwe hodari kwenye kufanya kazi, msio walalamishi. Pale panapotokea tatizo kaeni chini. Muwe hodari katika kuhakikisha kazi ni ajira, sanaa ni ajira kama alivyoiona Dr. Samia Suluhu Hassan. Sanaa ndio kila kitu. Sasa hivi, zamani walikuwa wanaheshimika sana waganga wa kienyeji, lakini sasa hivi huko tulipokwenda huwezi amini. Wakorea tulipojitokeza tuna bendera zetu za Tanzania, wanatupisha njia tupite. Maana yake nini? Maana yake cha kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kujenga mahusiano mazuri na nchi mbalimbali. Unapojenga mahusiano mazuri, sio unajenga unajiwekea wewe akiba, unatutangaza na sisi wananchi wako wa Tanzania ili tupite katika njia sahihi. Nimshukuru sana Rais. Lakini nimwambie Mheshimiwa Rais, sio wote watatupenda. Wengine watatubeza, hawana lolote, wameenda kutembea, wameenda nini. Hatuwezi kupendwa Watanzania, tuko milioni 64. Lazima milioni 2 au milioni 1 watuseme, milioni 55 watusifie. Kama tunasifiwa na milioni 55, Mheshimiwa Rais ana focus na watu milioni 55. Katika watoto 10 lazima utampata mtoto mmoja anawaza kuuza mali tu yeye. Yeye hataki kusoma, hataki chochote, kazaliwa tu mara kashika kibuyu, mara kashika. Ukiona umezaa mtoto siku ya kwanza, siku ya pili kazaliwa, kaanza kushika TV, jua huyu mwizi. Usifocus naye sana. Unamuignore tu na maombi. Lakini sisi hatujaanza kushika TV. Na 90% ya wasanii wa Tanzania wote niwapongeze, ni juhudi zao wenyewe, wamepambana wenyewe. Narudia hapo na naomba hapo mnisikilize vizuri.
90% ya wasanii wa filamu wa Tanzania ni juhudi zao wenyewe, wamepambana wenyewe mpaka hapa walipofika. Lakini serikali ya Dr. Samia sasa inataka kusema mwisho wa kupambana mwenyewe. Kuna serikali ambayo mtashirikiana nayo tupambane wote pamoja. Kwa hiyo invest inayowekwa na Dr. Samia katika serikali yetu, lazima kwanza kila msanii apite kifua mbele akisema asante mama. Lakini vile vile juhudi zinazofanywa na Dr. Samia kwa nchi yetu kimaendeleo na kwenye kila sekta ni juhudi sio za kubeza, ni juhudi za kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa mama. Kazi ya mama ni kuhakikisha watoto wake wote, awe chizi, awe taila, awe nani, mama atabaki kuwa mama. Baba anaweza kukimbia mtoto muda wowote, mama ataweza kufa na mtoto wake muda wowote. Ndio anachokifanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Anahakikisha kila sekta anaisimamia vilivyo, anaisimamia kwa weledi mkubwa, ili aje aache alama hapo baadaye. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, asanteni sana, mmetuheshimisha sana, mlikuwa mnatufuatilia kule na sisi hatujakata tamaa. Tunawaahidi kwa niaba ya wengine tutashirikiana na TV station zote kufanya vitu vizuri. Nichukue nafasi hii kuwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari, nishukuru Azam Media kwa kurusha live, nimshukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa kwa kutuona sisi tunaweza tukawafungulia milango wengine na tukaandikwa katika kalamu na wino wa dhahabu kwa ajili ya watu wengine. Sisi ni vielele tu wa kwanza, lakini watakaonufaika na mradi huu ni vizazi vyetu vya kesho na kesho kutwa. Sisi tumeenda kufungua milango, watoto wetu, wasanii wachanga wanaokuja ndio wataenda kunufaika na mradi wa Korea, sio sisi. Sisi tutatajwa kwa majina waliendaga, lakini watakachovitumia vyombo hivi ambao tuliendaga sio sisi. Watoto wetu, marafiki zetu na wasanii wachanga wahakikishe wanabaki katika kumbukumbu ya kumkumbuka Dr. Samia, ndio alilianzisha hili na ndio maana na wao watakuja kufanya filamu zenye ubora. Baada ya kusema hayo, asante sana, Mungu awabariki na kutakia kila la heri, mchana mwema. Asante.